Jina naitwa Innocent Mwaipopo, ni mtendaji mkuu wa timu ya Lake Group Football Club. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na fadhili kwa kutujalia siha njema na nguvu ya kufika mahali hapa na kutekeleza majukumu yetu ya kila siku. Pili, nipende kumshukuru mwenyekiti wa makampuni ya Lake Group Mr. Ali Edha Awadh kwa kuruhusu na kuwezesha uundwaji wa timu ya mpira katika taasisi hii na kuruhusu ushiriki wake katika mashindano mbalimbali ambayo kwa namna moja ama nyingine yamesaidia katika kuendesha, kuvumbua na kuendeleza vipaji vya wanamichezo. Hii inadhihirisha dhamira yake ya dhati katika kusaidia vijana kutimiza malengo yao kupitia michezo, hususan mpira wa miguu. Makofi kwake tafadhali. Lakini pia nipende kuwapongeza na kuwashukuru viongozi wenzangu wa timu ya Lake Group FC kwa kuona fursa mbalimbali za kimashindano na umuhimu wa Lake Group FC kushiriki katika mashindano hayo ili kuwapa nafasi vijana kwa kutambua kwamba michezo inadumisha umoja, amani, mshikamano na pia michezo ni ajira. Ndugu waandishi wa habari, niende moja kwa moja katika lengo la press hii. Lengo kuu la press hii ni kuueleza umma wa Tanzania na jumuiya ya wapenda soka mambo kadhaa yanayohusu timu yetu ya Lake Group FC kama ifuatavyo. Kwa hivyo mkutano huu utakuwa na ajenda kuu tatu, ambapo ajenda ya kwanza ni kutangaza rasmi ushiriki wetu katika mashindano ya Ndondo Cup kwa mwaka 2022. Kwa hivyo Lake Group kama taasisi kupitia timu yetu ya Lake Group FC tunaenda kushindana katika mashindano ya Ndondo Cup ya mwaka 2022 yanayotarajia kufanyika hivi karibuni. Kama timu, sina shaka na benchi la ufundi pamoja na uongozi kwamba tumejiandaa kikamilifu, si tu kushiriki. Nitoe rai kwa washindani wengine, hatujaja kushiriki tu, tumekuja kushindana na hatimaye kushinda kikombe hiki cha Ndondo Cup kwa mwaka 2022. Pia nichukue nafasi hii kuwapongeza kamati ya maandalizi ya Ndondo Cup ambayo kwa namna moja ama nyingine kupitia uandaaji wao na hamasa walioiweka katika mashindano haya wametuhamasisha sisi kama Lake Group FC kwenda kushiriki, na pia inafungua milango kwa vijana wengi wenye vipaji ambao wanategemea kutimiza ndoto zao kupitia vipaji vyao. Kwa hivyo niwape kongole waandaaji na kamati nzima ya mashindano ya Ndondo Cup, na sisi tunasema tuko tayari kwa ajili ya kushiriki mashindano hayo. Kwa nini tunajiamini namna hii? Kuna wengi watajiuliza kwa nini tunajiamini namna hii ikiwa ni mara yetu ya kwanza kushiriki michuano hii. Imani yetu, kujiamini kwetu, kuna msukumo nyuma yetu. Timu yetu ina wachezaji wazuri, lakini pia ina bench la ufundi zuri ambalo linaongozwa na mkurugenzi wa ufundi mwenye uzoefu wa kufundisha mpira kwa viwango vya CAF na viwango vya FIFA. Kwa hivyo kwa kifupi tu, sisi ni wa kimataifa. Pia ajenda nyingine ni kumtambulisha au kuwatambulisha wadhamini wa timu yetu ya Lake Group FC. Wakati tunaanzisha wazo hili, tumepata support kubwa kutoka kwa wadau, kwa maana ya makampuni kadhaa ambao yatakuja kuelezewa baadaye, ambao wameona umuhimu wa kushiriki nasi katika mbio zetu za kusaka ubingwa wa Ndondo Cup mwaka 2022.
Mimi kwa majina naitwa Lydia Michael, ni mwakilishi wa makampuni ya Lake Group.
Na ninapenda kuwakaribisha waandishi wote wa habari mchana huu wa leo, na nikianza kwa kuwasalimia asalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama mlivyosikia kutoka kwa mwenzangu aliyetangulia, Lake Group tumedhamiria kuingia katika mashindano haya na makampuni ambayo yameshajitangaza au makampuni ambayo yanaiunda Lake Group ni kama mnavyoona hapo nyuma, kuna Lake Oil, Lake Trans, Lake Lubes, Lake Gas, Lake Aluminium Traders, kuna Lake Premix. Tuko kampuni karibu 11, zote zimeshakuwa tayari kudhamini hii kitu. Kwa hiyo sisi kama Lake Group tuko tayari kuwadhamini, kuzingatia kwamba utamaduni wetu huwa ni kurudisha au kurejesha kwa jamii kile ambacho tunakipokea. Hapa tunaishi na vijana wa aina mbalimbali ambao wengine wana vipaji vya uchezaji. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo, tunaamua kurudisha kwa jamii na mchango wetu kama kampuni. Kwa hiyo tunatangaza rasmi kwamba kuanzia sasa Lake Group itakuwa ndio mdhamini mkuu wa Lake Group FC. Hivyo kuanzia sasa tunatangaza kwamba udhamini wetu utakuwa katika nyanja mbalimbali, lakini tumelenga zaidi kudhamini katika nyanja zifuatazo. Sisi tutadhamini katika gharama za uendeshaji wa timu, ikiwa ni pamoja na usafiri, kambi, mishahara kwa timu pamoja na benchi la ufundi, pamoja na hamasa mbalimbali kwa timu. Hivyo na kuhakikishia mwenyekiti kwamba Lake Group tuko sahihi na tuko nyuma yenu.
Asante sana.
Pambana. Karibuni sana.
Ninayoongea hapa mbele ni mwenyekiti wa Lake Group Football Club. Tuna makamu wetu mwenyekiti yupo hapa pembeni, kuna katibu yupo pembeni, tuna wahasibu wapo pembeni, watakuja wakati wao ukifika mtawaona. Pia tuna benchi la ufundi, kuna team manager aliyoongea awali ni team manager wetu. Pia tuna mtaalamu wa ufundi ambaye nitampa nafasi tukifika wakati wa kutambulisha benchi la ufundi. Yeye nadhani mtamuona wakati huo kwamba masuala yote ya kiufundi, kwa kifupi tumejipanga. Labda niseme tu tumejipanga. Sawa, hatujajipanga tu kwa kuifocus Ndondo Cup, kwa sababu msije mkaondoka na concept. Lake Group dudu moja likubwa sana. Sawa? Kwa hiyo tunaweza kuliangusha kwenye Ndondo Cup. Yaani sijui ni compare kitu gani kwamba tunapomwongelea Lake, wameongelea Lake Group imemezwa na makampuni almost 12 ambao hao wote wanamsukuma Lake Group FC. Kwa hiyo hebu just measure kwamba makampuni 12 makubwa Tanzania na East Africa, sawa, yameenda sasa tumeingia mpaka Central, yamemshikilia mtoto aliyezaliwa. Ndio maana pale awali nilisema mtoto anazaliwa wale tunamtambulisha Lake Group FC, lakini anazaliwa huko anapiga danadana, sio katoto kale kadogo, kwamba tayari ameshafika stage ya kupiga danadana. Means tumejipanga. Tumejipanga kwa sababu tuna kila kitu, we have everything, kila kitu, kwamba sio katimu kakuhangaika. Sawa. Ndondo Cup ni eneo ambalo tunatuma salamu.
Kwa jina naitwa Mr. Muharami Saidi Mdemu. Mimi ni mjumbe wa bodi yetu hii ya timu yetu ya Lake Group FC, lakini kama alivyotambulisha mwenyekiti wangu kwamba naweza nikazungumza katika pande zote mbili, kwamba kusema kidogo kwa mdhamini wetu Lake Group na kusema kidogo kwa mdhaminiwa ambaye Lake Group FC. Kama mwakilishi wa kampuni alivyosema awali kwamba wameonesha dhamira ya dhati kurudisha fadhila kwa jamii. Sasa kama Lake Group wameonesha fadhila hii, wanaweza wakairudisha kwa jamii kupitia platform ya sport.
Katika spoti au katika mchezo walioona unafaa kwao kwa awali, wameona angalau uanze kwa futiboli, mpira wa miguu. Lakini malengo hayataishia hapo. Urudishaji katika jamii wanaweza wakajikita hata kwa michezo mingine, lakini kwa awali wameona sasa kwa Ndondo Cup itakuwa ni sehemu ya awali kwao. Nikisema kwa upande wa Lake Group FC, naamini wao wamepokea kwa dhati udhamini huu, na Lake Group FC wamesema hawatawaangusha wadhamini.
Kwa kifupi, mpaka sasa hivi timu ipo kambini na imeshaanza mazoezi na tayari wachezaji wote, na tumeongeza motisha kwa wachezaji, tayari wako na hali kubwa ya ushindi, na wao wenyewe pia wametuhakikishia kwamba tunapokwenda kushindana feedback itarudi, kwa sababu wanakwenda kushinda mwanzo mwisho. Na benchi langu la ufundi ikipatana ambaye ndo atakuwa kocha mkuu wa timu yetu, naye amenihakikishia, kwa sababu ni mtu mwenye experience, ni mtu ambaye anaujua mpira vizuri, ni mtu ambaye alikuwa ndani ya mpira. Kwa amesema ili atupi shida kwamba ushindi ni wa lazima. Kwa hiyo huko alipo tunawapa salamu kwamba Lake Group Football Club tupo tayari kushindana na tutaingia rasmi kwenye ulimwengu wa football kwa kupitia platform ya Ndondo Cup na tunaenda kushinda. Sasa naomba kwa niaba ya mwenyekiti, naomba nitambulishe kwa ufupi benchi la ufundi ambalo likiambatana na kocha mkuu ambaye atakuwa wa Lake Group Football Club. Namkaribisha Bwana Boniface Pawasa ambaye atakuwa ni kocha mkuu wa Lake Football Club. Karibu Bwana Boniface.
Asante sana. Awali ya yote mimi nisiwe mwongeaji sana, mimi kazi yangu ni vitendo na hasa kujielekeza kuweza kutimiza malengo ya dhumuni kubwa la timu hii ya Lake Group Football Club ambayo kwa dhamira moja au nyingine kama alivyosema mtawala wa sehemu ya benchi ya ufundi. Kusudio letu la kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru Lake kwa kuweza kuniamini mimi pamoja na timu yangu kuweza kuwa sehemu ya platform ya timu hii. Ni kazi ngumu kwa maana tunajielekeza si tu kwa sababu ya Ndondo Cup, lakini lengo na kusudio kikubwa ni kuingia totally kwenye level ya ushindani kuanzia ligi hii ya chini, lakini kwa kupitia platform hii ya Ndondo Cup ni mwanzo wetu mzuri kuanza kutengeneza exposure, kutengeneza experience, na wao pia Lake kuanza kujua kosti, uendeshaji wa timu, utaratibu mzima, uratibu wa timu ulivyo, lakini huku sisi tukijaribu kwa piga macho kwenye kung'amua wachezaji kuweza kuboresha sehemu ya uwanja na management ikiendelea kujifunza na kuboreka zaidi kwenye sehemu ya management. Kusudio kubwa ni kutaka kufikia level ya Premiership na baadaye Premier League. Lake imekuwa ina ndoto na ndoto ya kuingia total kwenye ushindani wa mpira wa miguu kupitia mpira wa miguu kuweza kuwa moja ya timu ambazo zitakuja kuwabamba hawa wakubwa huko juu. Sababu wanayo, nia ipo, na mimi pamoja na platform nzima yangu ya benchi la ufundi tumejiridhisha kwamba tukijitoa 100% kwa experience tuliyokuwa nayo, kwa uzoefu tuliokuwa nao kwenye soka la nchi hii, tunaamini tutakuwa sehemu mojawapo ya kuweza kufanya build up au kufika kwenye malengo, kuifikisha timu ya Lake Group kwenye malengo. Ni kwa nini tumeanza kutumia platform ya Ndondo Cup? Hii yote ni kwa sababu ya ujio mpya ya kutafuta experience, ni namna gani tunaweza tukaendesha club, ni gharama zake zikoje, lakini pia kutengeneza exposure. Lengo lao ni kwamba kupitia haya mashindano ambayo yamekuwa ndio king'amuzi au chanzo cha wachezaji wengi leo tunaowaona kwenye Premiership hata kwenye Premier League, mwanzo wao ulikuwa huku kwenye Ndondo. Kwa hiyo mimi naamini kupitia mashindano haya tutatengeneza experience, Na tutapata exposure kubwa ambayo itatujenga kuweza sasa kupambana vizuri huko kuelekea kwa hao majiant, na naamini siku moja tutafikia malengo yetu. Kwa machache tu naomba nichukue pia fursa hii kuweza kusema nje na mimi kama head coach, lakini nitakuwa naye kakaangu Salvatore Edward sehemu ya assistant coach. Na kama alivyotangulia kusema msemaji wa sehemu yetu ya ufundi ambaye ni coordinator wa benchi la ufundi na ofisi, kwamba tayari tumeshatengeneza platform ya timu na tunaendelea na mazoezi. Asubuhi ya leo tulikuwa tuna session ya kwanza ya asubuhi katika viwanja vya Karume na timu ilikuwa inafanya trial match ili kujielekeza tayari. Kama mlivyosikia ratiba imetoka, tunatarajia kati ya tarehe 22 na tarehe 23 kuanza mchezo wetu. Ni kwamba kwa 90% timu imeimarika. Kama tunavyojua wachezaji wa ndondo ni wachezaji wa kuwatafutisha, lakini kwa experience tulikuwa nayo, nimekuwa nao wengi kwenye timu za vijana, nimefanya nao kazi wengi kwenye timu mbalimbali. Kwa hiyo so far niseme tumejipanga vizuri na tuko tayari kabisa kwa mtanange unaoanza tarehe 20, na tunaahidi kwamba target tuliopewa na kampuni ni kuhakikisha tunaingia kwenye hatua ya fainali na ikiwezekana kutoa kombe. Kwa hiyo kwa hilo mimi naamini pamoja na benchi langu la ufundi tutalitekeleza na tunawaahidi msiwe na wasiwasi.